Rigathi Gachagua, tutakuchinja. Tumekubembeleza ya kutosha raundi kama kuku.
Enough is enough.
Enough is enough. Na hatutakubali. Tutakuchinja kama kuku ambaye itakulwa Christmas. Raila Amolo Odinga si mbaya. Wa Kenya ndio walikuwa wamekataa Raila sikuwe president. Kura yake alikuwa naibwa na wale walikuwa naiba kura yao ulikuwa unajua anatoka hapa Central. Tukasema sawa, Raila ni mbaya, baba pia ananga tamaa. Baba akasema acha niungane na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekubali kuungana na baba. Na hiyo ndio watu ambao Mount Kenya walipigia kura. Na sisi kama William Samoei Ruto tulianza kumpenda from 2007. Tukasema hatukupigia Raila Amolo Odinga, hatutaki William Samoei Ruto. Tulikuwa tunapigia Raila Amolo Odinga because alikuwa jamii yetu. Na kitu Mungu kuwa anajua Nilotes na Nilotes walikuwa na compete 2022. Na tumetoka kwa nyumba moja. Mnasema sisi nyinyi ati masemeji.
Kazi.
Cousins, sisi ni masemeji. Waluya, Wajaluo. Mimi ninaongea siwezi acha Mluya nje. Mluya ni mtu ambaye amesimama na Mjaluo. Ni mtu ambaye amesimama na ODM. Na ODM ni ya Waluya, ODM ni ya Wajaluo, ODM ni Mkosi. So mimi nataka niwaambie my friend, hii mambo ya kupiga William Samoei Ruto 24/7 mimi nimekataa. Sasa hii ndio sasa wametoka, kuna mjinga ambaye atakuja kuingia hapa kesho kutwa.
Ui, mtaje.
Ati Rigathi Gachagua. My friend, tutakuchinja. Tumekubembeleza ya kutosha raundi kama kuku.
Enough is enough.
Enough is enough. Na hatutakubali. Tutakuchinja kama kuku ambaye itakulwa Christmas.
Eh, hawa.
Na ukicheza na sisi, wewe ulitoka Kenya almost one month, tumekuwa na peaceful amani sana Kenya hii.
Amani. Hakuna adoption.
Hakuna abduction, hakuna maandamano, biashara inaendelea. Sasa wewe ukikuja Kenya kuharibu Kenya,
Utakiona.
tutakunyorosha kufingine na utachinjwa kama kuku.
Hapo.
Mimi kama Engineer Kevin nimejitolea. Mimi nitadisrupt hiyo mambo yako ya rally. Mimi nitakuwa mbele kugonga hiyo rally yako iende mbali.
Narudi.
Because kuna mtu ambaye umetuma hapa anaitwa Wanjala. Mimi kama Engineer Kevin Wanjala kwanza nimemshinda kama kata kwa 10. Nitamnyorosha vizuri. Hao ndio group yake ambayo uko nayo. Na hana nguvu zaidi. Nguvu ni kama hivi tu. Mimi Engineer Kevin mtu mmoja naweza piga watu wako wote. So mimi nataka nikwambie wewe ukikuja Kenya tuko na wageni mingi sana ambao wanatua hapa airport. Ni wakubwa hata kuliko wewe.
Atapelekwa Kisumu.
So wewe kuja, hiyo ndege yako tutatoa pale airport.
Kisumu.
Hiyo ndege yako utashuka nayo Kisumu. Ndio unaona hao watakuja kulaki waende kulaki Kisumu. Kisumu si mahali ya kuchezewa. Tutakurusha kwa Lake Victoria. So hiyo puzi yako hatutaki kuja Kenya kudisrupt Kenya na tulikuwa na amani. Hatutajaribu kusema utajaribu ati kuharibu ball chat. Jaribu. Wewe Rigathi Gachagua ulikuwa impeach. Huwezi kuwa hata DO.
Eh, hawa.
Huwezi kuwa hata chief. Huwezi kuwa hata MCA. Nilikwambia kama unataka kusimama, enda kotini utoe kesi yako, ukuje tusimame nawe ile MCA.
Watchman.
Hata watchman hawezi kuwa.
Eh, hawa.
Kuja tu compete na wewe. Nikunyoroshe asubuhi. Ni ukuje ucompete na William Samoei Ruto. Lakini saa hii William Samoei Ruto kama uliona alishinda Raila, wewe ni nani? Umejua kuna tabia ambayo character ambayo imetoka mandugu zangu kutoka Central Kenya, marafiki zangu sana. Wafuasi wangu wako huko. Ati wanafikirianga ati ile kura ambayo walikuwa nayo ati wanajaribu kusema ati sijui almost wako sijui 9 million. Hao watu kura yao walikuwa naibanga. Na 2027 ndio mtakuja kujua hamna kura. Mtapata hata kura yenu hata haitafika 2.5 million Central mzima. Na sasa tunajua kura yenu. Niliona kura yenu ikisabika na ule jamaa aliwekwa juzi, ule alichaguliwa IEBC chairman, kura yenu iko almost 1.5. Alafu mnasemanga ati Kiambu sijui mara Kiambu kwa kuna Waluya. Kiambu kuna Wajaluo. Kiambu kuna Mkisii. Kiambu kuna kabila yote. So mjipange polepole. Nyinyi mjipange polepole wakati tunaingia kwa serikali, nyinyi mtoke polepole na mdomo wenu moja moja mwende position. Si ati mnakuja mtupigie kelele 24/7 hapa ati yo, ati mara Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya wapi? Uliona wapi? Huyo ni pastor, ni mtu mzuri zaidi. Sijaona president kama hiyo mzuri kama hiyo Kenya hii. Hiyo ndio president ambaye tumeletewa na Mungu. Wacha afanye kazi yake miaka 10 amalize.
Ndio mtu mwingine akuja ingie, Musalia Mudavadi amalize, ndio mimi sasa engineer niingie president, because mimi nitasema president kama huko mbele huko, Mungu akinipea uhai. Lakini hii wajinga wakina Rigathi Gachagua hakuna mahali inaenda. Sina maneno mingi. Mimi nataka niseme wale wafuasi wangu wote, nataka mnifuate, na wale ambao wanipendi mkuje kwa serikali, mimi nitasimama na nyinyi. Hapa ndio kuna divai, hapa ndio kuna asali, hapa ndio utapata masomo, hapa ndio utapata kazi. Thank you very much.
Ona, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo.
Ngoja.
Aside from hiyo, nilikuwa nataka tu kubrief kidogo. Kuna hii vita ina happen katikati ya executive na parliament. Yes, uliona ilianza siku ya devaluation conference siku ya kwanza, Ruto aka-attack parliament akasema corruption.
Yeah.
Alafu pia jana vile ilifanyika. Sasa leo senators wanaleta governors juu. Juu governors walishtaki senators kwa Ruto wakisema hivi fit.
Yeah. So, haya.
Kama uwezi mimi niongee.
Shika vizuri microphone.
Si ndio? Tuanze tu akiintroduce pia jina, si ndio?
Shika vizuri hizo microphone.
Mko sawa?
Shika vizuri hizo microphone.
Oh.
Tuanze tu ni kama mpya ukiintroduce jina, si ndio?
Haya, sawa. Haya, asante sana. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni mfuasi wa serikali William Samoei Ruto. Na kuna kitu ambayo nilikuwa nataka niongelee ambayo imejitokeza zaidi, mambo ya governors na senators. Ukaangalia mambo ya wabunge na executive. Mimi nataka niambie wabunge wetu ambao wanatoka Kenya hii. Mulichaguliwa na wananchi. Mulichaguliwa muende murepresent wananchi. Hamukuchaguliwa juu ya tumbo yenu. William Samoei Ruto ni mtu ambayo akiongea kitu anajua because ako na intelligence. Kuna committee ambayo wamewekwa pale parliament, wakienda kufanya kitu chochote ya serikali lazima waitishe bribe. Na hiyo tuko na evidence. So rais akisema kitu, hiyo ni kitu ambayo iko genuine. Sisi kama wananchi tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto kama atapigana corruption. Hapo ndio kuna corruption ambayo iko hapa. Ukiona wabunge wanapigana executive because wanajua mambo ya CDF itakuja kutolewa kwa mkono yao. Mimi kama engineer nilisema CDF itolewe kwa wabunge. Hiyo CDF iende kwa national government na hiyo pesa itolewe iende kwa county. Lakini hiyo ndio chuki ambayo inakuwa between MPs and the executive. Na hiyo ndio kitu kidogo sana. Mimi nataka niambie wabunge. Wewe kama unajua wewe ni mbunge ambao unataka kusimama ufanye maendeleo. Kama unajua wewe ni mbunge ambao unataka kujua urudi 2027, sikiza vile ambavyo tunakuambia kwa ground. Na sikiza President William Samoei Ruto because ako na watu. So hiyo chunga ambayo mnawekea William Samoei Ruto juu ya mambo yenu ya tumbo ya kunyang'anywa pesa ambayo mnaiba, CDF mnaiba, kila kitu mnaiba, ati mnaona nyama inatolewa kwa mdomo wenu, mtaenda nyumbani. Nataka wabunge wako kama MCA. MCA haina pesa ya allocation yoyote ambayo anapewa kufanya nayo maendeleo. Yeye kazi yake ni kuoversight nini? County government. Also nitakani mbunge pia ikuwe hivyo. Si atapewa pesa, mbunge atakana kuwe na pesa ya kufanya maendeleo. Mbunge atakana afanye oversight the government, ndio government afanye maendeleo. Unaenda kuomba national government. Hii pesa mnapewa ndio mnakuja kubribe nayo watu hapa chini. Ndio muona watu kuenda kusoma wabunge, kuenda kusoma MCA, watu wanauana. Hii pesa ya CDF mnaiba. Mimi kama engineer nitasoma na serikali. Na si ati wote wabunge wote ni wabaya. Kuna wabunge wengine pia ni wazuri. Kuna wabunge wengine pia ni wazuri ambayo wanafanya kazi yake inalingana na sheria. Kuna wabunge wengine hawana tamaa. So mimi nataka niwaambie hapa, Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo impeachment ambayo wanajaribu kusema utakuja kusamaniwa kwa assembly, usiogope. Jaribu. Kama unataka kujua wewe ni mbunge, wewe nguvu yako ni kadogo, jaribu kujaribu kuimpeach William Samoei Ruto. Hamwezi. Nyinyi ni watu ambao mnachukuliwa, mnasaidiwa na president. Au ukisimama hata kwa ground, wewe utaPG president kama nani? Mwache kuthreaten sisi bwana. Sisi kama wananchi, mimi I'm qualified. Anaweza kuwa president, mbunge. So huwezi kuja kutisha sisi hapa. Hatuweza kuimpeach president.
Mshahara napata mingi.
Na mshahara mnapata almost 1 million, 1 million plus. Hii pesa mnapata mingi ni nini? Pata mshahara utoshane nayo bwana. Hata hii barabara mnaunda, hiyo barabara itakane muunde. Because hapo ndio pesa inaibwa hapa. So mimi nataka niwaambie President, wewe fanya kazi vile inatakikana. Tutasimama na wewe kama wananchi because tunajua wewe vile uko na kazi ambayo unafanyanga. Ya mwisho, hey, kuna kitu ilianziwa hata Senate. Hii Senate kazi yao waliwekwa kuangalia county government vile inafanya kazi, si kukaa kwa county kwa Senate. Unapata siku hizi senators walienda wakasahau kazi yao.
Kama Khalwale.
Khalwale ako pale siku hizi anapigana mang'ombe.
Anafanya nini?
Khalwale siku hizi badala afanye kazi, kazi yake ni kupigana mang'ombe ya kuiba, ya kutafuta maongo, ongo, ongo kila mahali kwa hizi ma committees.
Ati asimame governor.
Wakati Ruto alikuwa anasema anajua wale wana bribe, wanapewa 10 million, hiyo ndio group. Hiyo group ya kina Sifuna.
Yeah.
Saa hii pesa imeshindikana. Sifuna aliambia William Samoei Ruto apee pesa almost 30 million, 50 million asupport William Samoei Ruto. Ruto aliambia siwezi. Alafu siku hizi anapiga kifua ati Ruto hapana, Ruto hapana na nini? Wewe fanya kazi yako, ulichaguliwa kukunywa chang'aa, kuvuta vuta kunywa chang'aa kabisa. Ulichaguliwa kukunywa chang'aa, kunywa chang'aa vile unataka, kunywa tu 27 zitafika. Kunywa mpaka tumbo ufure. Khalwale, pigana mang'ombe, piga tu. Chukua ile ng'ombe yako naona aliua ule jamaa, piga, piga nao.
Na mark mtihani.
Naona? Tunataka ma senators kama Professor Ojienda ambaye anajua watu wanafanya kazi. Hatukuchagua senators ya kukula raha, kulala kwa malodging
Magari kubwa kubwa.
na kuvu. Hey, aka hii senators wametuwaste. Mimi nataka niwaambie senators, murudi chini, wachana kupigana na magovernors. Mudeal na kazi yenyu. Kuna magavana zamani corrupt afanye maendeleo. Mfuate hao magovernors. Wakati ulichaguliwa
Ya Gachagua.
pale Siaya,
Hey, hapo ongelea bro.
tuko na senator ambaye anaitwa Oburu Odinga.
Hafanyi chochote.
Youth leader, amuka, wacha kulala kwa senator. Amuka, fanya kazi. Almost 90% ya senators wote ni walevi.
Panga line.
Tup. Ikiingia kwa senate hivi, kama leo kesho Friday hawaonekani. Kazi yao kuvuta chang'aa Nairobi. Mimi nataka niambie senators, wachana mambo ya governors. Wacha governors afanye maendeleo yao. Wacha governors kama kipo siku hizi naonanga governors wakipewa pesa na national government, unasikia senator anapiga simu. Pesa nimetuma hapo, kitu mfanye, ati mtumie ile pesa ambayo kidogo ambayo alikuwa anatakanga. Hiyo ni kazi gani mnapewa? Kwani mchaguliwa kunyang'anya wananchi? Tunataka muangalie sasa governors wakifanya kazi yao. Kazi wakifanya tunajua walifanya 1 2 3. Si ati nyinyi kazi yenu ni kupiga nde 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 na kuna kazi mnafanya. Si William Ruto aliona kitu ambayo inafanyika. Hapo wabunge na senators walikuwa wanalala. Muamuke. 2027 baki na miaka 2. Mtaenda nyumbani wote. Thank you very much.